Mfano wake ni kama mtu aliyepanda jahazi, aliyepanda safina. Unasikia hapo imefika Zanzibar hapa, bila shaka watu wamesafiri sana, siwaona kwa naam. Ukipanda kwenye ile boti, Mungu akujalie upande boti mara moja. Ile boti unaikafika mahali kama hakuna mawingu, unafikiri husafiri. Yaani unaweza kuweka hata chai pale kwenye meza hapa mbele na unakunywa unaweka pale, sio kama kwenye barabara zetu hizi za Kwa hiyo kama hujui unaweza ukasema husafiri, umetulia, lakini kumbe ndio unasafiri. Sasa anasema hapa duniani mfano wake ni kama mtu aliyepanda jahazi, anadhania ametulia, kumbe zama zinakwenda.
Allah.
Kwa ndugu zangu, hapo tusisahau, naunga mkono maneno ya Sheikh kwa safiri, ndugu zangu, na safari hii na stendi tano, stendi zile tano. Ya kwanza ni ile aliyozungumza, na ya pili ni hii, ni ile aliyotiwa tumboni, na ya tatu ndiyo hii. Ukitoka hapa stendi ya pili, na hakuna njia ya kona, maana huwezi ukaruka kwamba eti uruke kama vile kule nyuma ilivyokuwa kwamba hukuruka, hakuna aliyezaliwa kwa kuruka, bali kapitia tumboni akaja hapa duniani. Basi barabara ni moja tu, hakuna ya pili. Ukitoka hapa stendi ya pili ni kaburini. Sasa uandae pale mahali ambapo utaishi muda mrefu kuliko hapa. Kwa ndugu zangu, itakuwa ni maajabu. Mfano wa mtu asiyefanya ibada, natoa mfano nikae chini. Mfano wa mtu asiyefanya ibada hapa duniani, mfano wake ni kama mfano, maana Mungu si amesema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba watu na majini isipokuwa nilichowaumbia ni ibada. Sasa mfano wa mtu ambaye yuko hapa hafanyi ibada, mfano wake ni huu, ni kama mtu aliyetumwa kwenda dukani akanunua chakula. Tuchukua la sabili mithali, katumwa Handeni, kuna njaa kali hapa, wasije hakuna chakula, akatumwa. Kufika kule, huyo mtu akawa anashughulika na kushangaa na mambo ya mjini. Mara kaona gari ya watalii anatazama, mara kumepita askari anatazama magwanda na vile makofia yao, mara imepita hawa askari wa nguo nyeupe usalama barabarani anatazama, mara kumekuja gari. Kwa hiyo akawa kazi yake anashangaa mpaka ule muda wa maduka yanafungwa. Sasa ndiye anakumbuka kumbe sio ulitumwa. Anarudi nyumbani, alichotumwa hakukitekeleza. Huo ndio mfano. Wewe kama uko hapa umetumwa kazi maalum, halafu wewe unashangaa vya duniani, hufanyi kile ambacho umetumwa, utaitwa nani? Huyu mtu aliyetumwa madukani kufika anashangaa mpaka maduka yanafungwa, huyo anaitwa nani? Tafuteni jina.
Mjinga.
Kwa jina yote ambalo utaliona, unaweza kusema mshamba inakuja, unaweza kama aliyosema alivyozungumza nini, yaani jina mengine. Sasa tafuteni jina la kistaarabu staarabu, sio kistaarabu, tafuteni jina ambalo ni la kistaarabu staarabu kidogo, ambalo haiumizi. Huyo mtu anayeshangaa akasahau kile alichotuma. Kwa ndugu zangu, tusishangae hivi vitu vilivyopo. Kwanza kitu cha ajabu, vitu vyote tunavyoviona katika dunia tumeletewa sisi. Hakuna kitu kilichoumbiwa nyani hapa. Kila unachokiona miti tumeumbiwa sisi, na nyinyi mnajua. Mawe tumeumbiwa sisi tujenge, ardhi tumeumbiwa sisi tulime, maji tumeumbiwa sisi tutawaze, tufanye, tufulie, ni sisi tunajua. Sasa kile kitu ambacho wewe unakishangaa hapa ni nini? Neema zote ambazo Mungu amekupa wewe, washangaa vile vitu ambavyo wewe umepewa. Hivi ni sawasawa na kushangaa nguo yako unaivaa. Basi kwa ndugu zangu, nakuombeni tusishangae, tufanye lilo tulilotuma. Wassalamu alaikum warahmatullahi.